Na hii single umetoka kuisikiliza ni moja kati ya single ambazo zinakukumbusha kwamba leo ni Throwback Thursday, and of course umemsikiliza Chege pamoja na Ngwair. Karibu Kiumeni.
Come on, come on, turn the radio on.
106.5 FM, Mlimani Radio, elimu kwanza.
Boom, brother Chege Chigunda.
Yo, what's up?
Inakuwaje brother?
Cool.
Karibu sana bro.
Hamna mambo.
We're so happy na sisi tuko blessed sana kuwa na wewe ndani leo.
Alright.
Yeah. Kwa sababu leo ni Throwback Thursday na wewe ni mtu ambaye unaijua Bongo Flava from the scratch, like yani umeitoa kwenye level ambayo ilikuwa si lolote mpaka sasa hivi ni biashara ambayo vijana wengi wana dream kuifanya.
Yeah.
Kuna sehemu zinatuchelewesha kwenye muziki wetu.
Hazicheleweshi wala hazikimbizi mziki, isipokuwa mimi nimetoa wazo, na wazo nilotoa mimi simaanishi kwamba mimi ni Kofi Annan kwamba naweza nikasababisha nilichokiongea kiwe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapana, mimi nimetoa wazo na wazo langu mimi lina base kwenye beef ambazo ni beef personal.
Yeah.
Unajua beef kama beef ile ya biashara ya mziki inachangamsha game, inafurahisha game, inakuza game, lakini beef ikiingia na vitu personal inaua vipaji.
Yeah. Yeah.
Matabaka yanapokuwepo ya hasira na chuki, ushirikiano unakosekana.
Yeah.
Ushirikiano ukikosekana, umoja unakuwa haupo. Tunakosa umoja kwa sababu ya chuki. Labda unaona wenzetu wa Nigeria, ukisikia watu wanaenda South Africa labda kuna tunzo, au wanaenda Dubai, Marekani, ndege inajaa wa Nigeria, alafu ukiangalia ndege iliyotoka Tanzania inakuwa ina wasanii takriban watatu, wanne mpaka sita, kitu ambacho si kizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa nini wenzetu wanaenda watu 25, 30?
Yep.
Ni kwa sababu wana ushirikiano, wana ushindani wa biashara, sio ushindani personal ule ambao unapelekea mpaka watu kushindwa kufika makaburini, kuzikana au kutembelea misibani.
Okay. All right.
Hivi kuna ukweli wowote kwamba corona pia ilichangia kwenye EP yako kutokuwa na collaboration yoyote ya international?
Sio kweli, mimi sijafanya collaboration ambazo umezisikia kwa kubahatisha.
Yeah.
Nimefanya nikiwa na maanisha, nimefanya nikiwa nimeplan kufanya hivyo, na sijafanya hivyo kwamba nimeanza kufanya hivyo, kufanya collaboration na wasanii wachanga, na sio wachanga, hawa ni mastaa kabisa nimefanya nao.
Yeah.
Mimi niliwahi kufanya na msanii mchanga ambaye hajawahi kuimba kabisa, hajawahi kutoa hata wimbo mmoja, anaitwa Malaika, na Usiwasiteke ikawa number 1.
Yeah. Yeah.
Unadhani kwamba tutafika wapi endapo tukiwa tukisapotiana sasa tukiwa pamoja na vitu kama hivyo?
Tutakuwa mbali sana, tutakuwa group kubwa la mastaa, mastaa
Yep.
Yeah.
watakuwa wengi sana. Nikupe mfano mmoja.
Yes.
Zamani wakati sisi ndo tunatoka, tulikuta mastaa wengi sana. Kizazi cha sasa kina adapt vitu ambavyo havitakiwi, yani kina adapt, kina creme.
Yeah, I'm sure.
Yani ukishaambiwa fulani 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 unaishia hapo, kitu ambacho sio kweli.
Yes.
Yeah.
Imepelekea mpaka makampuni nayo yamekuwa yanafanya kazi na wasanii kwa kucrem.
Yeah.
Kampuni fulani imefanya na huyu, na mimi naenda kwa huyu, na mimi naenda kwa huyu, naenda kwa huyu.
Naenda hivi, yeah.
Kwa hiyo mtu mmoja anajikuta anafanya kazi na makampuni 9.
That's it.
Kumbe hiyo sio kweli. Kuna watu wanaweza kusukuma biashara yako tofauti na wewe unavyoweza kufikiria.
Yeah.
Ni kwa sababu ya ugonjwa wa kucrem.
Ni moto mwingine kabisa.
Unaikumbuka Uswazi Take Away wewe?
Naikumbuka.
Bwana, ni moja kati ya massive ambazo tunazizungumzia kwa namna nyingine, si unanielewa?
Yeah, true that, true that, true that.
Hiyo ndio the way ambavyo Chege anafanyaga.
Ni hatari sana, ni hatari sana. Alafu tukikutana majukwaani ndio unakuja kujua kwamba okay, kumbe Chege yuko hivi.
Na unahisi ni kwa nini Chege watu wanamkubali sana mitaani? Yaani kuna kitu gani uniqueness?
Ni kwa sababu ya vitu vitatu:
Yeah.
Mhm.
discipline,
Yeah.
Yeah, I'm sure.
creativity,
Yeah.
kuamini na kile ambacho mimi nakifanya.
Yes.
Mimi nawaaminisha kile ninachokifanya every day na wao wananipokea, lakini kitu kingine ni uniqueness.
Yeah. Okay.
Hiyo umepata cha kuongea.
Yeah.
Ningefanya ambacho umeniuliza, usingeniuliza, kwa sababu ungeona Chege featuring Dully Sykes, Chege featuring Mr Blue, Chege ni
Yeah.
Mm.
kitu ambacho una imagine.
Yeah.
Mimi sikutaka kufanya hivyo kabisa,
Yeah, I'm sure.
Okay.
na nilikuwa naliona hilo na naona hii ngoma hii hapa nikimweka Alikiba safi, hapa nikimweka Mwana FA unyama sana. Mfano kuna ngoma amefanya Rosa Ree, watu wengi walikuwa wanamuona Mwana FA, lakini nikaona hii itakuwa wanajua natakiwa kufanya hivyo,
Yeah. Yeah.
Yeah, I'm sure.
kwa nini nifanye kitu ambacho watu wanafikiria?
Okay.
Na ndio maana Wakati na launch ile EP, watu walitegemea nitafanya event labda watu waje wanywe waenjoy mangoma yapigwe, lakini nikafanya kitu kingine tofauti.
Yep.
Mimi nikafanya press basi nikaitangaza EP yangu.
Yep.
Yani game lipelekwe kwa pamoja, yani tufanye kama tunashindana nao Nigeria, tunaona watu wanashobokea shobokea, au sio bwana?
Yeah. Yes.
Yani sisi tuwe against wao, sio kwa vibaya, kibiashara.
Yeah. Kibiashara, that's it.
Tuwe against na South Africa, tuwe against na Nigeria, tupambane nao kibiashara, kwa sababu ukiangalia Africa, Nigeria number 1, we are number 2 now, au sio?
Yep. Yep. Yes. Yeah, that's it. Yep.
South Africa tushapiga chini, Congo tushapiga chini, wote tushapiga chini.
Ghana wote.
Sasa hawa ambao tuko number 2, sisi tunatakiwa tubato nao sasa.
Yep. Tuonyeshe.
Sisi tuna uchawi wa melody, kwa hiyo tuna uwezo wa kupambana nao, na ndio maana sasa hivi washasikiliza tunachokifanya, sio poa, wanakuja kuja kila siku weekend utaona wanakuja, au sio bana?
Yeah. Yep. Mimi
Yeah.
Waniulize kwa nini bado nipo kwenye game, alafu utawasikia wanavyoniuliza maswali yao, nitakuwa na wajibu baada ya kumaliza EP yangu
Man.
Yeah.
kwenye ngoma yangu ya majibu.
Man.
limeisha hilo.
Sawa. Sasa
Hivi leo wakati
Naipenda.
yeah.
nakuja ofisini hapa, kuna mwanangu mmoja nilikuwa na chat naye baada ya kuona kwamba nimeshare kazi ya Chege kwamba leo atakuwa kwenye interview.
Yeah. Yeah.
Akaniambia, "Bwana Chege, siku hizi kaunda zinakaa sana. Yaani akiweka kaunda unakuta imekaa, suti zinakaa zinanyooka. Hivi tuna mpango wa kwenda bungeni pale?"
Hapana, sio kweli. Mimi sina utaalamu huo. Mimi na utaalamu na mambo mengine. Alafu Kaunda bwana haijaandikwa bunge bwana.
Heshima mlima.
All right.
Yeah.
All right.
Nakubali.
Sasa Chege bana, pia kuna story ambazo watu wanajiuliza sometimes kwa sababu Chege ni legend na una fan base kubwa sana.
Yeah. Yeah. Of course.
Watu wanatamani pia kumuona Chege ana record label, maybe kuna watu wanashika mikono pia anawapeleka somewhere. Haujawahi kufikia kitu kama hicho ama kipo sisi maybe?
Mimi na support since day one.
Na support, yeah.
Na support, na support, na support, na support, lakini support yangu ni sawa sawa na mimi nimekuja hapa kama nukta, nimekuja na mtu mmoja.
Yeah.
Lakini mimi sio kwamba mimi timu yangu ni mtu mmoja.
Yeah, sure.
Yeah, sure.
Na bonge la team yani.
Genge.
Yeah.
Na watu wale ambao wanaweza wakasupport music, na watu wale ambao nikitoka hapo ukinitia mitama unakuja kujuta kwamba kwa nini nimemtia mitama huyu jamaa, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo mimi natoa support kwa watu wengi sana, lakini sidhani kama ni sawa kusema ninamsupport fulani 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 fulani.
Yeah, yeah.
Ni vitu ambavyo natakiwa nifanye, lakini mimi sitaki kufanya kitu ambacho rangi nyeupe na mimi tena nyeupe tena nyeupe tena kila mtu nyeupe.
Yes.
Mimi nataka kuwa blue sometimes.
Yes.
Yeah.
Niwe different. Na support, alafu Mungu ndo ananibariki mimi.
Okay. Okay.
Kwenye turudi kwenye EP yako sasa. Kwenye EP yako hapa nikiangalia naona kuna ngoma moja tu ambayo umemshirikisha mtoto wa kike.
Yeah.
Utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea.
Yep.
Nilikuwa najaribu kuangalia vitu vingi sana.
Yeah.
Kuna kuchagua watu wa kuwashirikisha.
Yeah, sure.
Ukiangalia watu wote niliwashirikisha, kwanza sina ukaribu nao.
Kabisa.
Yeah.
Sina ukaribu nao. Kwa hiyo sikufanya kijamaa wala kirafiki, wala sikufanya kwamba huyu anajua huyu hajui.
Yeah, sure.
Nimefanya kuonyesha tu tofauti. Chege featuring Lulu Diva, haiwezekani ikawa kweli. Featuring Nandy, nishafanya naye kelele za chura, wamerudia.
Yeah, sure.
Featuring fulani hivi na hivi. Na kutokuweka wasichana wengi kwenye EP yangu ilikuwa pia ni plan.
Yeah.
Mimi nilitaka niweke doa tu.
Unafikiri madogo wanafeli wapi? Tunawasupport then wanakwama na vitu kama hivyo.
Kwanza ushaita madogo.
Yeah.
Akili yako na akili ya dogo kama dogo unavyomwita haiwezi kuwa sawa.
Yes.
Yeah.
That's it.
Wewe ukishakuwa mtu mzima unakuwa una settle. Mi nikiwa home pale
Yep.
Yeah.
nakuwa sina wengi la kuondoka home.
Yeah.
Lakini nikiwa dogo nimepanga hivi nakuwa naona demu wangu akija hapa mbona hapo pachafu pachafu, naama kesho kutwa. Yaani uangalia hata bei imepanda, wewe unataka uhame ili demu wako afurahi.
Yeah.
Ukifika pale tena demu wako mbona chumba kimoja, una force una force una force unahama.
Sawa sawa. Masters.
Wakati unakuwa una force ile miemko ile, unasahau mambo ya msingi ya kufanya.
Yes.
Yeah.
Unajikuta unakwama na kufeli. Kwa hiyo
Potea.
siongelei kwa vibaya, lakini nafikiri dogo alikuwa na haraka zake au ushauri tena na umri tena unashauriwa bana hapo utafeli, nenda huku namna vitu kama hivyo.
Yep. Yep.
Kwa hiyo ndio hivyo tumeachana naye, yeye ameondoka bila kusema hata anaenda wapi, lakini si unajua dunia yenyewe ndogo, tunajua ipo wapi na anataka kutoka hivi karibuni.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tunaangalia tu na tunamwombea kila la heri.
Man.
That's it.
Yeah.
Sawa, sasa kwa sababu leo ni Throwback Thursday, Chege, mimi nataka unielezee kitu kimoja ama uambie watu kitu kimoja.
Yeah.
Vijana ambao wanatamani kufanya muziki sasa hivi then wanachukulia poa, unaweza ukawaambia hata kitu kimoja ama utofauti wa uendeshaji wa muziki ambao mlikuwa mnafanya zamani.
Inabidi nijibu tu kidogo, lakini bado unaongelea mashairi yangu.
Yaani unaongelea mashairi ya wimbo wangu kwa sababu mimi nataka kuongea kwa nini unasikia wimbo unaopiga huo ni wimbo wa muda kidogo.
Yeah. Yeah, true that.
Umepiga Dar mpaka Moro, I hope hadi Twenzetu mnaicheza, ndio wimbo ambao ulinitambulisha kwenye game.
Yes.
Yeah.
Yeah, I'm sure.
Kwa nini Twenzetu bado unausikiliza mpaka leo? Kwa nini? Nakuhakikishia ukinikuta kwenye uwanja umejaa, nikipiga tu Twenzetu hutoamini.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa ndio maswali ambayo naenda kuyajibu baada ya EP yangu.
Yeah.
Mziki mkubwa kibunda kidogo, mziki mdogo kibunda kikubwa.
Yeah.
Vitu kama hivyo tutaviongelea kwenye wimbo, lakini majibu ya hilo nikiyasema sana nitakuwa namaliza product yangu ambayo nataka kuitoa.
All right.
Yaani wewe upo ndani ya mziki wangu.
Yeah.
Eh, bwana ina noma.
Katika 255 Inspirational Code leo nilikuwa nataka Chege kuna kitu atupe kidogo.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri kinaweza kikatujenga sisi kama vijana na tukasogea sehemu nyingine.
True that.
Hivi kitu gani ambacho ushawahi kukutana nacho kikakukatisha tamaa kabisa katika game yako ya muziki miaka zaidi ya 10 mpaka leo hii?
Yes. Ambacho nakumbuka mpaka leo kama kumbukumbu.
Yes. Yeah.
Kinabaki kuwa kama kumbukumbu kwa sababu kilihusisha familia yangu.
Yeah.
Yeah.
Na kitu chochote kinachoingia kwenye familia kinaumiza sana.
Yes.
True that.
Sisi wakati kundi letu limegawanyika, tulitengenezewa kama shindano hivi la concert.
Yep.
Ilikuwa inaitwa Mkali Nani, TMK Wanaume Family na TMK Wanaume
Yeah.
Halisi.
Halisi.
Yep.
Ilifanyika Diamond Jubilee.
Yeah.
Sisi tulipewa ile Town Ice na wenyewe wakapewa Town Ice.
Yeah.
Tukaweka mapicha yetu nini, tukapewa na hela, au sio bana?
Yep.
Yeah.
Sisi hela zetu tukazitumia vizuri tu, tukakaa nazo na maisha yetu.
Yes.
Ndugu zetu wakaandaa kwamba kumbe ni vita hii, tunaenda kupambana. Kitu ambacho sikuwahi kuimagine katika maisha yangu.
Yeah.
Nilienda kukutana na sisi tulikuwa tunajiproud kwamba sisi tuna ngoma kali, tuna mpaka Moro, tuna dude la kimataifa, tuna Kazipa, tuna twenzetu, tunampenda yeye,
Yes. Yep.
Yeah.
atoki mtu hata iweje. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana ngoma kali na wasanii wenye majina makubwa kwa wakati ule.
Yes.
Yeah.
Lakini tumefika pale, ukipiga mpaka Moro unachezea kopo,
Do.
pigwa machupa ya mkojo, unajua zile chezea sana kopo jukwaani.
Bwana.
Kwa hiyo mdogo wangu wa mwisho wa kike kwa
Yes.
Yeah.
mara ya kwanza alikuwa amekuja kuangalia huo mpambano, aliondoka analia sana.
Eh bwana.
Na siku hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho. Naamini yeye moyoni anaaminigi mimi nikienda huwa anapigwa kopo daily.
Yeah.
Kwa hiyo hajahudhuria tena tamasha langu mpaka leo.
Eh bwana.
Amekuwa na maisha mengine, aliachana na hivyo vitu. Kwa hiyo kitu mimi huwa bado ipo tu, nakumbuka, na ndo huwa inanipa hasira kufanya vitu kwa nguvu sana.
Come on, come on, turn the radio on.
106.5 FM, Mlimani Radio, elimu kwanza.
Sitoangusha.
All right.
Sitoangusha kwa sababu kwanza mpaka unamalizana na EP utakuwa umeenjoy kabisa.
Yeah.
Kama unampenda kweli Chege utakuwa umeenjoy. And then tunaleta ngoma zenye content tupu mwaka 2021.
True that. Yeah.
Hatuimbi tu kwa sababu tunaimba.
All right.
Tutatengeneza ngoma zenye content za kuishi pekee.
All right.
Yeah.